Kutokea hapa Manzese ambapo hamasa ama kilele cha hamasa kimetamatika, na hapa tuko na shabiki wa Simba Sports Club, tutakwenda kuzungumza naye, na huyu ni mkazi wa Manzese, kwa hiyo yeye anaijua vizuri sana Manzese. Kiongozi, habari yako? Natamani pia ujitambulishe moja kwa moja.
Safi. Kwa jina naitwa Isa Abdalla. Maarufu Sheponda.
Nishai kusikia sikia hilo neno la Sheponda.
Na hiyo amenipa maarufu hivyo, si unajua sisi watu wa misimamo na Simba kama unavyojua pia timu ya msimamo.
Tuzungumzie kwa kifupi kuhusiana na African Football League ambayo kwa kifupi inaitwa AFL. Yaani ukiangalia AFL alafu ukiangalia EPL ni kama vinaendana endana fulani hivi, lakini hayo tuachane nayo. African Football League inakuja Tanzania. African Football League kwa mara ya kwanza kabisa duniani kote inakuja kufunguliwa hapa Tanzania. Timu ambayo inakwenda kufungua ni timu yako, chama lako Simba Sports Club inakwenda kufungua michuano hii mikubwa ya kipekee ambayo viongozi mbalimbali wa soka duniani watakuwepo ikiwemo rais wa FIFA, rais wa CAF na marais wa vilabu wa vyama vingine vingine. Tumepata taarifa kwamba mzee wetu Arsene Wenger naye atakuwepo, watu kama wakina Samuel Eto'o na wachezaji nguli kadha wa kadha watakuwepo. Kwa upande wako hili tamasha ama hii ligi na ufunguzi wake ambao unafanyika pale Lupaso, una kipi zaidi cha kufanya uwe uvutiwe zaidi na African Football League?
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nchi yetu. Kwanza itakuwepo imepata hamasa fulani, na timu yetu pia imekuwepo ni timu bora kwanza, na mashindano yenyewe ukiangalia ni mashindano ndo ya kwanza, umeona. Lakini tunashukuru kwa nchi yetu kupewa hadhi ya kuzindua mashindano haya, umeona. Kwa hiyo kwanza tunaomba wana Simba, watu wote tushikamane, tuwe jambo moja, umeona, tukaihamasishe timu yetu ifanye vizuri. Tunajua tunacheza na mabingwa wa kihistoria, mabingwa timu kama Al Ahly ni timu kubwa, na sisi pia Simba pia ni timu kubwa vile vile. Kama ingekuwepo timu ndogo tusinge shirikishwa mashindano haya. Na ujio kama wa viongozi wakubwa wa soka duniani, ikiwa rais wa FIFA, rais wa CAF, wachezaji nguli kama ulivyowataja akina Samuel Eto'o na wengine wengi. Hatuwezi kuwataja wote kwa sababu unaweza ukataja watatu kumbe amekuja 13. Ukiangalia kuna Arsene Wenger, umeona, wote hao ni watu ambao watu wa mipira. Na jambo hili sio geni kwa sababu hili jambo hili lilitaka kuanzishwa hata wenzetu huko Ulaya, lakini wao wakapiga piga chenga, kwetu sisi limefanikisha. Kwa hiyo ni faraja tosha na heshima kubwa mashindano hayo kuzinduliwa katika nchi yetu kwa mara ya kwanza. Nadhani itakuwa ni historia ya ajabu na historia pekee, lakini historia pekee yake haitubebi bila kupata mafanikio na tukitoka na ushindi.
Kisaikolojia umejiandaaje ikiwa mnakwenda kucheza na Al Ahly, bingwa huyu na ni kinara Afrika?
Kisaikolojia tumejiandaa vizuri kwa sababu Al Ahly kweli ni timu kubwa nini, lakini sio mara ya kwanza kukutana nao. Tushakutana nao na tushawaonyesha kwa Lupaso kwamba hatoki mtu, na wao wenyewe pia wanalijua hilo, na ndio maana hapa katikati unavyoona kulikuwepo na mechi za kimataifa, wao kama wao Al Ahly kwa hofu na uoga wakathamini wachezaji wao wakubwa, wakaenda kuwaombea katika nchi zao wasiende kushiriki, ili kwa sababu anakutana na mnyama na anajua mnyama ni nani. Umeona? Na ndio maana hofu hiyo anayo, na sisi pia tunajua kama tunaenda kupambana na timu kubwa, lakini kwa uwezo wetu binafsi, kwa uwezo wa wachezaji, kwa hamasa tuliokuwepo nayo na kuwapa support wachezaji wetu, unaambiwaje, timu inapokuwepo nyumbani, timu inapokuwepo nyumbani inakuwepo na asilimia 90 ya kushinda, kwa sababu inakwenda na wachezaji uwanjani 11 na mashabiki wanakuwepo ni wachezaji wa 12. Kwa hiyo kwa umati tutaokusanyika pale Lupaso, nadhani Al Ahly ajue kama amekuja kupoteza pointi 3.
Kuna marekebisho ambayo yamefanyika pale uwanja wa Benjamin William Mkapa, yote ikiwa ni kulenga tu mashindano haya. Swali langu ni kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Hiyo ndo kauli ambayo Simba Sports Club huwa mnaitumia hususan kwenye michuano ya kimataifa. Unadhani hii kauli itatimia mbele ya Al Ahly?
Bila shaka, na ndio maana nakwambiaje, sio mara ya kwanza Al Ahly kama Simba, Simba kama Al Ahly, kwa sababu ingekuwepo ndo mara yetu ya kwanza tungesema tunaenda kucheza na timu kubwa ambayo hatuja kupatana nayo, lakini tumeshakutana nayo juu ya ukubwa wake, tumeshakutana nayo na inajua yenyewe, wao wenyewe wanajua kwamba wanapokuja wanakuja sehemu ya kalamoto, kwa hiyo akilikalia lazima utaungua.
Afisa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ally, mnapenda kumuita semaji la CAF, amedai kwamba hata ikitokea vikachukuliwa vilabu viwili barani Afrika, Simba Sports Club pamoja na Al Ahly watapata mechi hiyo. Unadhani hii ina ukweli ama ni vile tu kuhakikisha tu watu wanapata hamasa na kuiamini Simba Sports Club?
Hiyo ina ukweli na ukweli ni dhahiri upo. Kwa sababu gani? Kama isingekuwepo na ukweli, hata ya mashindano yalivyoanzishwa zimetenguliwa timu 8, na katika timu 8 hizo kwa nini Al Ahly asipangwe na timu nyingine? Kwa sababu timu ni zipo nyingi na timu kubwa zote, lakini kwa nini kapangwa na Simba? Kwa sababu anajua kabisa ndio saizi yake, ndio uwezo wake, na ndio watu ambao wanajua wataileta burudani ya Afrika na dunia nzima. Unajua siku ya Ijumaa kwamba dunia inasimama. Dunia inasimama kuangalia kwamba mnyama anafanya nini ndani ya Lupaso.
Kulikuwa kuna tetesi ama kuna minung'uno ya chini kwa chini inayodai kwamba Simba ndiyo kiboko ya Waarabu kwa sasa baada ya Mamelodi kuonekana kwa mbele ya Waarabu wanapoteza sana. Sasa Simba ndiyo kiboko ya Waarabu. Unaungana na hii statement ama unakanusha?
Simba ndio kiboko ya Waarabu. Hilo halina ubishi. Lakini sema kwa sababu wenzetu wametuzidi ujanja ujanja tu fulani, maana na ndio maana ukitaka kujua hilo, mechi zozote za kimataifa ambao tunashiriki Simba lazima watafanya filigisu zozote, tuanzie nyumbani tukamalizie kwao, kusudi kuna figisu figisu watazileta. Lakini kama wakitaka ichezwe itandazwe ngozi, watu wapige ngozi yenye haki na heshima na uwezo wa kuangalia binafsi, sio Waarabu ni weupe kama rangi yao.
Young Africans Sports Club kwenye grupu lao ukiangalia club bingwa wamepangwa na Al Ahly. Simba Sports Club mnakwenda kucheza na Al Ahly. Unadhani Young Africans Sports Club kuna kitu chochote ambacho wanapaswa kujifunza kwenye mechi yenu ya tarehe 20 kabla wao pengine mambo hayajawakuta?
Kwa upande wa watani zangu lazima wajifunze, kwa sababu sisi kwa sababu ni wazoefu wa mashindano haya, na kama nilivyokuambia tushakutana nao zaidi ya mara 4. Umeona? Kwa hiyo wao lazima wajifunze, umeona, kwa sababu wao wamepangwa nao kwenye makundi, sisi ndio huyu tumepangwa naye katika mtoano. Kwa hiyo sisi tutapofanya vizuri na tukifanya vizuri, lazima watafuata njia zetu. Yaani ukweli utabakia kwa ukweli. Haya mengine yatakuwepo ni maneno maneno tu, lakini tukiwachukua tukiwashafunga Waarabu lazima watakuja kujamani yetu, tusaidieni mbinu. Umeona mmewafunga funga vipi hao mabwana? Lazima hilo watakuja kutufuata. Lakini maneno yatatokea labda kama Mungu akisema bahati, maana nao mpira ni bahati. Tunaweza tukafanya vizuri au bahati mbaya ikaangukia tumefanya vibaya wakananio, hapo watatokea maneno ya kubeza kwamba sisi ndio tutakutana nao tutawaonyesha, lakini tukiwafunga lazima wadogo zetu watatufuata, kwa sababu wanajua kabisa mnyama kapita njia gani mpaka kamchinja huyu Mwarabu, na Mwarabu siku zote anachinjiwa shingoni.
Hapo.